Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mechi imemalizika, nipo na mchambuzi wa michezo Nazareth. Bwana, inakuwaje?
Alhamdulillah.
Kama kawa.
Safi.
Hatujaonana muda mrefu.
Nipo nimejaa tele kama hivi.
Au sio?
Yeah.
Vipi habari za masomo pia?
Masomo mimi nilishamaliza masomo yapi?
Au sio?
Labda tu.
Bwana, kwa tathmini fupi, umeonaje mchezo wa hii leo?
Mechi nzuri, mechi yenye kila kitu. Unapohitaji speed unaipata, unapohitaji magoli unayapata, unapohitaji nguvu unaipata, unapohitaji kasi unaipata, unapohitaji maarifa unayapata. Mechi ambayo ina kila kitu. Absolute. Ilikuwa na kila kitu na hakuna kitu ambacho unaweza kusema umekikosa mchezoni. Iwe ni shabiki wa mpira, shabiki wa hizo timu zilizocheza ama sivyo, lakini kila kitu kilikuwa kinatokea mchezoni na kilikuwa na sababu za kuweza kutokezea kama kile kilichotokea.
Kipi ambacho kimeongezeka zaidi katika upande wa kocha ya Young Africans ndani ya huu msimu?
Nafikiri ni kasi kwa maana ya uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini uwezo pia wa kulinda zile nafasi ambazo wao wanazitengeneza. Nafikiri kilikuwa kitu bora, na moreover ilikuwa ni namna ambavyo timu inaweza ikatengeneza hizo spaces rahisi kwa watu wengine kuendelea kucheza na kuweza kudumisha. Kilichotofautisha mechi ni uwezo wa kutumia nafasi unazozitengeneza, lakini pia kupunguza makosa kwenye maeneo yako ya msingi ya kujilinda.
Kwenye mechi iliyopita ya Azam dhidi ya Coastal Union walifunga magoli 5. Ulikuwa unatarajia kuweza kuona kwamba Azam leo hiyo ana concede zaidi ya magoli 4?
Inawezekana kwa sababu ya level ya timu wanayocheza nayo sio level ya Coastal Union, lakini pia ilikuwa inawezekana kwa sababu wao pia wamekuwa na hiyo changamoto. Kama unaweza karuhusu bao dhidi ya Coastal Union, means ukikutana na timu iliyo bora pia unaweza karuhusu zaidi ya kile ambacho nakiruhusu, kwa sababu changamoto ya Coastal tangu msimu uliopita ilikuwa ni kuruhusu magoli mengi. So kama unaweza karuhusu mechi dhidi ya changamoto ya Coastal Union msimu uliopita ilikuwa ni kuto kufunga magoli mengi. Kwa hiyo kama unaweza ka concede goli dhidi ya Coastal, maana yake pia upo kwenye riski kubwa ya kuruhusu magoli mengi ukicheza na timu ambayo ipo serious kuliko wao.
Malengo ya Engineer Hersi msimu huu kwenye CAF Champions League kasema ni hatua ya robo finali, si ndio? Unahisi ni kwamba Young Africans kwa ubora wa kikosi ambacho walichokuwa nacho, matumaini yao ni kuishia robo finali?
Inawezekana wakafika mbali zaidi, lakini strategy ya timu inabaki kupewa heshima yake, lakini namna ambavyo timu itacheza na strategy watakazokuwa nazo zinaweza zikaamua wafike mbali zaidi ya pale walipo.
Okay. Wameshaanza na ngao ya jamii. Kipi ambacho unachokiona katika upande wa msimu ndani ya ligi ya hapa Tanzania?
Timu nyingine zinapaswa kujiandaa vizuri, vinginevyo tarudi kule kule kwa msimu uliopita.
Shukran sana.
Shukran.